Nachecha ametoka na baba yake, ila Chau yupo ndani. Je, nikuitie?
Hapana, nilikuwa namuulizia tu huyo Nachecha.
Malkia, chochote unachokipitia mimi nakifahamu. Malkia, hii ni vita tunaingia. Tena sio ndogo, ni vita kubwa.
Unamaanisha nini mganga?
Yule binti aliyepotea ana nguvu sana. Pia ni kinga ya kijiji chetu chote hapo. Kwa sasa hivi chochote tunachotaka kukifanya, yeye anapata taarifa. Maruani yake anamfikishia taarifa. Hivyo basi, njia iliyobakia ili sisi tupate ushindi
Ni njia gani hiyo mganga?
ni kuchukua usinga wa baba yake. Maana Nachecha kwa sasa hivi mtu ambaye anamsikiliza ni baba yake tu. Hivyo basi inabidi tupate usinga kwa ajili ya kumpeperushia, maana kumuua haiwezekani.
Sawa, nimekuelewa mganga. Mimi niko tayari kufanya jambo lolote utakaloniagiza ili binti yangu aweze kuolewa na kijana wa mfalme Kimwago.
Sawa mtukufu wangu Malkia, unaweza ukaenda.
Vipi, unatumia chakula gani ili niweze kuwaagiza vijakazi ili wakuandalie?
Asante sana, ila niko vizuri, usijali.
Basi sawa, kuna kazi kidogo ndani namalizia, ngoja nikamalizie, alafu tuje tukae wote tuweze kumsubiri mfalme.
Sawa.
Moha. Moha. Wewe Moha. Hivi siku hizi una nini wewe? Umekuwa kujinamia, umekuwa na mawazo muda wote. Shida yako nini? Mbona ueleweki?
Yaani hueleweki ndugu yangu. Sijakuzoea hivi mimi. Sasa hivi kila muda umejinamia. Tunaongea mara unakata mazungumzo, unakaa kimya. Shida ni nini rafiki yangu?
Beke, najua wewe ni rafiki yangu sana. Na wewe ndio mtu pekee ninayekutegemea ambaye unaweza kunipa ushauri hasa pale mambo yangu ambapo yanakuwa hayako sawa.
Shida ni nini? Niambie. Ina maana huko tunazunguka zunguka. Nyoosha.
Nataka niachane na Zuu.
Kuachana na Zuu? Moha, kumbuka huyu ni mpenzi wako kutoka utotoni. Na mmepanga mipango nyingi sana. Leo hii unasema unataka kuachana na Zuu. Kweli? Shida ni nini?
Hakuna namna. Kwa sababu hata mama yake amesema niachane naye. Na mama yangu mimi kadhalilika sana kwa sababu ya Zuu.
Mama yake Zuu anataka muachane. Na vipi kuhusu mama? Yaani Moha, usikate tamaa ndugu yangu. Nakumbuka wewe ulisema mwanaume hatakiwi kukata tamaa kiurahisi. Iweje wewe unakata tamaa?
Najua Beke, ulimzoea sana Zuu kama shemeji yako. Lakini kwa hili tuache tulipite.
Hii ndo nafasi ya kutumia ili kazi ya Nzege bwana ikamilike na zawadi yangu niipate.
Katika hili niachieni mimi. Nitaongea na mamake Zuu. Sawa? Ondoa shaka ndugu yangu. Huyu ni mpenzi wako kutoka utotoni. Na hakuna kitu kitakachoharibia.
Sawa. Lakini mimi nilikuwa naona hili tu tuliache lipite tu. Japo najua kabisa umemzoea Zuu kama shemeji yako, lakini hakuna namna.
Sawa, tumpe muda. Mimi nitaongea naye mamake Zuu. Sawa. Zuu huwezi kumwacha kilaini laini hivi. Umetoka naye mbali.
Heshima yako kijana mfalme.
Heshima yako nimeipokea.
Karibu sana katika himaya yetu. Jisikie uko nyumbani.
Asante sana.
Alafu umefika muda mrefu au ndio kwanza unafika?
Kusema kweli nimefika muda sana. Na unavyoniona hapa namsubiri na Checha.
Vijana, nahitaji niongee na nyie.
Kama unaongea, ongea kwa haraka. Maana tuna wajibu wa kumtafuta binti wa mfalme.
Ni kwa heshima yenu naongea na nyie. Mimi huwaga naongea na mfalme.
Umeambiwa na Checha atafika saa ngapi? Ah, sawa. Ila wakati unaendelea kumsubiria na Checha, nikuombe kitu. Nilikuwa nakuomba twende angalau tukapunge upepo huko, maana huku kwetu kuna mandhari mazuri kweli.
Sawa. Haina shida.
Mfalme, umesahau lililotokea hapo nyuma?
Lakini
Lakini nini? Msaliti mkubwa, hata mfalme hawezi kukuonyeshea meno yake tena.
Matonge, kwa nini usimpe nafasi na yeye akaongea?
Kijana, hizo dharau zako zitakuja kukuponza. Nahitaji nionane na mfalme.
Sawa. Ujumbe wako utafika kwa mfalme.
Alafu nilikuwa naomba kwanza nikabadilisha haya mavazi, pia nikamwage na mamangu, maana mimi sitokagi himayani bila kuaga.
Sawa. Fanya hivyo.
Unaipenda kazi yako. Wewe jamaa, achana naye. Tondoke.
Mama,
Be mwanangu.
lile swala la kuachana na Zuu bado linanitatiza sana mama. Najikuta nashindwa kufanya maamuzi kwa sababu nampenda sana Zuu mama. Mama, hii hali mimi inanichanganya sana mama. Yaani najikuta tu namuwaza. Bado nashindwa mama, bado nashindwa. Nashindwa kabisa kujizuia.
Mwanangu,
Ndio mama.
najua Zuu anakupenda sana mwanangu. Lakini mkubwa akiongea ujue anamaanisha. Mama yake Zuu hakupendi, hakupendi kabisa. Usijali mwanangu, haya yote yataisha.
Haya mama.
Mwanangu, wewe ni mtoto wa kiume.
Ndio mama. Ndio.
Najua kijijini utapata mwanamke mzuri wa kupendeza.
Sawa mama. Haya, nimekuelewa.
Haya, tuendelee na kazi, tumalize, twende nyumbani maana njaa zinauma.
Sawa mama. Nimekuelewa.
Beke, unajua ni kiasi gani nampenda Muha?
Nalitambua hilo. Lakini unatakiwa kuangalia pande zote mbili. Huenda mama yako yuko sahihi.
Beke, Muha ni rafiki yako. Kwa nini unasema hivyo?
Zuu, utakuja nielewa namaanisha nini. Nieleshe mama vizuri. Naamini atakuelewa.
Oh, hapo sasa nimekuelewa. Vipi, Asia yupo nyumbani?
Kama unavyomjua rafiki yako, akiingia shambani atamani alime mpaka giza liingie.
Basi sawa, mimi naenda.
Samahani kaka.
Bila samahani.
Namtafuta mtabiri wa zamani wa kijiji hiki.
Unamhitaji wa nini?
Maana mtabiri huyo hapatikani kiurahisi katika kijiji.
Nilikuwa na mazungumzo na yeye.
Kama una mazungumzo, niambie, hata mimi naweza nikamfikishia.
Nahitaji kuonana na yeye.
Naona huwezi kuniambia chochote kuhusu huyo mtu. Huyo mtu namfahamu. Sasa nifuate.
Muha rafiki yangu, hii vita ndo kwanza inaanza.
Mama nini? Mama. Mama, umefanyaje mama?
Mama jamani, sio kwa mzima tu watu unapiga story mama.
Mama.